Maso no kumva icyo Imana igomba ivugane nawe.
Tunashukuru kwa neno la asubuhi.
Turashima ku ijambo ryo mu gatondo.
Mimi kilichonifanya nimtumikie Mungu ni kwa yale makuu Mungu aliyonitendea.
Icyatumye jewe nkorera Imana ni kuko ibikomeye bihambaye Imana yankoreye.
Nimeishi nikiwa yatima, sina baba wala sina mama.
Nabayeho ndi imfuvyi, ntafise mama canke papa.
Nilipitia mambo mengi ya maisha, lakini nimemwona Mungu wangu akinitetea.
Naciye mu bintu byinshi mu buzima, ariko nabonye Imana yanje ingwanirira.
Hata majuzi nilikuwa na shida iliyokuwa inanisumbua.
Na hirya y'ejo nari mfise ikibazo gikomeye kimpanze.
Nikamlilia Mungu, nikamwambia nisaidie.
Ca ndinginga Imana, ndarira Imana ngo: "Mana, mfasha."
Nikamwambia Mungu niondolee aibu.
Ndavuga ngo: "Mana, nkuriraho kuno
Nitolee aibu. Ibi mara mara.
nkuraho kino kimana canke isoni, nkurako zino soni."
Basi Mungu akanitendea muujiza.
Imana icinkorera igitangaza.
Mpaka saa hii nakaa nafikiria.
None ubu canca nicaye gusa niyumvira, ntekereza,
Nasemaga Mungu, mimi sina kingine cha kukutumikia
ndavuga: "Mana, nta kindi mfise no gukorera
isipokuwa kukutumikia.
atari ugukorera."
Basi kwa hiyo tuko na Mungu anayetutetea.
Kubw'ivyo dufise Imana ituba hafi, dufise Imana itugwanira.
Tuko na Mungu anayetupigania. Yaani ninakuaga na ringa na Mungu wangu.
Mpora nishima cyane n'Imana yanjye,
Nasema Mungu, kama ingelikuwa wewe ningekuwa wapi?
nkaca ngo: "Mana, nimba iyo ataba wowe mba ndi hehe?"
Kwa hiyo sina uoga.
Kuko nta bwoba.
Na ndio maana nimependa ule wimbo ya kwamba shetani hawezi kututisha
Nico gituma nakunze irya ndirimbo nta kibi contera ubwo, nta mwasi yompanga Yesu atubereye ubuhungiro.
tunapokuwa na Mungu. Basi kwa hiyo wacha tuingie kwa neno.
Kubw'ivyo reka tuje mu ijambo.
Lakini kabla hatujaingia kwa neno, kuna neno mzee ambaye alihubiri.
Ariko tarinjira mu ijambo, hari ijambo pasiteri wacu, umutama wacu yagiye atubwiye.
Kile alichokisema hicho ndicho kimenifanya na mimi niweze kumpenda Mungu zaidi.
Ico yavuze, icyo nico cyatumye naje nkunda Imana cyane, kuko
Kwa sababu kila kazi tunayoifanya kwa Mungu tunajua tunawekeza, tunajua hatujapoteza, na tunajua tutapata reward.
igikorwa cyose dukora mu Mana tuba tuzi ko turiko turabitsa, tuzi ko tudatakaza, kandi tuzi ko tuzoronka impera, ingororano. Sawa.
Tunajua tutapata reward hapa duniani na mpaka mbinguni.
Tuzi ko tuzoronka ingororano aha mw'isi hamwe no mw'ijuru.
Sasa kichwa cha neno siku ya leo kinasema kuwa na maono.
Rero indanzi y'ijambo uno munsi ivuga ngo kugira iyerekwa
Katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu anahitaji kuwa na maono.
mu buzima bw'umwana w'umuntu. Umwana w'umuntu arakeneye kugira iyerekwa.
Hauwezi ukafika mahali usipokuwa na maono.
Ntushobora kugera ahantu udafise iyerekwa.
Mimi kilichonifanya nimtumikie Mungu ni kwa sababu nilikuwa na maono na nikajua siwezi kujisaidia kwa hii dunia nisipokuwa na Mungu kando yangu.
Jewe icyatumye nkorera Imana, nari mfise iyerekwa, kandi amenya neza sinshobora kwifasha kuri ino si ntafise Imana iruhande rwanje,
Nisipokuwa na Mungu kando yangu.
ntafise Imana iruhande rwanje.
Na nikasema ili huyu Mungu nimshike vizuri, wacha nijifiche katika kumtumikia.
Cyangwa ngo Imana ndayifate neza, reka nibike mu kuyikorera,
Reka ninyegeze, acha nijifiche katika kumtumikia.
reka nitsembe cyane ninyegeze mu kuyikorera.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Mtu yoyote ambaye ameokoka na hana roho ya kumtumikia Mungu,
Umuntu wese yakijijwe kandi adafise impwemu yo gukorera Imana, uwo yaratakaye, uyo nta yerekwa afise.
huyo amepotea. Huyo hana maono. Maono mazuri na maono bora ni katika njia ya kumtumikia Mungu.
Iyerekwa ryiza, iyerekwa rikwiye iri mu gukorera Imana.
Sasa ili mtu apige hatua katika maisha yake, lazima akuwe na maono.
Kugira ngo umuntu atere intambuko mu buzima bwiwe, ni ngombwa agire iyerekwa, kuko iyerekwa sitwe twaritanguje, ni umugambi w'Imana, ni integuro y'Imana.
Kwa sababu maono sio sisi tulioyaanzisha, ni plani ya Mwenyezi Mungu. Ni plani ya Mwenyezi Mungu. Biblia sura ya kwanza ama kitabu cha Mwanzo
Igice cya Itanguriro, igice cya 12, ku murongo wawo wa mbere gushika ku murongo wa gatatu, Imana yaratanguye
sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, Mungu hapo alianza kujitengenezea jamii.
itangura kwikorera umuryango wayo.
Mungu akatengeneza familia, kwa sababu Mungu alikuwa na maono ya kwamba siku moja atakuja kumtoa mwanawe na mwanawe afe akuje kutukomboa.
Imana ikora umuryango kuko Imana yari ifise iyerekwa kuko umunsi umwe izoza gutanga umwana wayo, umwana wayo apfe, aze kuturokora.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Alo, mwami Yesu icubahiro.
Maono yalianza na Mungu,
Iyerekwa ryatangujwe n'Imana,
na maono yalitokana na upendo Mungu aliokuwa nao kwetu,
kandi iyerekwa ryavuye ku rukundo Imana idukunda.
na maono yalianzwa na Mungu kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu.
Ama iyerekwa ryatangijwe n'Imana kuko Imana yakunze umwana w'umuntu.
Na ili Mungu aanze kuanza maono hayo, akayaanzishia ndani ya Ibrahim.
Kugira ngo Imana ishobore gutangura iyerekwa, ikitangurira iyerekwa muri Aburahamu.
Sura ya 12 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Igice cya 12, igitabo cy'Itanguriro, Genesis 12, chapter 12 verse 1 hadi 3.
Tutasoma tusikie jinsi Biblia inasema.
Turasoma kuri icyo ijambo ry'Imana rivuga. Aravuga ngo:
Ndio.
Bukomeye, nzoguha umugisha, izina ryawe ndarigire rurangiranwa, n'abandi baze bagire umugisha ku bwawe.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwa
Gatatu, abazoguhezagira nzobahezagira, kandi abazokuvuma nzobavuma, kandi muri we niho imiryango yose yo mw'isi izoherwa umugisha. Amen.
Amen. Haleluya. Acha tusome kwa Kiswahili.
Amen.
Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Amen.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni maono ya Mungu.
Iryo ryari iyerekwa ry'Imana.
Na Mungu akasema kupitia kwa Abraham dunia yote itaweza kubarikiwa.
Imana iravuga biciye muri Aburahamu, isi yose izohezagirirwa muri Aburahamu.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu asiyekuwa na maono, lakini kuna vitu vingi vinavyozuia maono.
Nta muntu atagira iyerekwa, ariko hari ibintu byinshi bizibira iyerekwa.
Hii ni mwezi tunajifunza kuhusu maono.
Uku ni ukwezi ko kwiga iyerekwa.
Kanisa letu hili haliwezi kufika mahali pakubwa ama mbali isipokuwa tuna maono ya kulifikisha mbali.
Iri shengero ryacu ntirishobora kugera kure tudafise iyerekwa ryo kurigeza kure.
Hata mtoto wako hawezi kuwa kitu unachokitaka usipokuwa na maono wewe ya kile unachotaka mtoto wako akue.
N'umwana wawe ntashobora kuba ico ugomba kwaba udafise iyerekwa wewe icyo ushaka ko umwana wawe azoba.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Mungu hajatuweka duniani tuishi bila maono.
Imana ntiyadusize mu isi tube atayerekwa.
Nashukuru kwa maono ya mzee pale.
Ndashima ku iyerekwa rya Mutama.
Alisema yeye atakuwa na wakati huo ya kwamba alikuwa amejitolea ya kwamba mtoto akizaliwa kwa kanisa ni yeye atakuwa anamvika nguo.
Yavuze neza ko we icyo gihe yari yaritanze umwana azovukira mu ishengero niba azamugurira impuzu.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Mzee alijua katika kumtumikia Mungu kuna siri, na hayo maono yake sasa hivi ndio Mungu anaenda kuyatimiza.
Mutama yaramenye neza mu gukorera Imana hari ibanga, kandi iyerekwa ryiwe ubu rero n'Imana iriko irabishitsa.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Tupigie makofi mazuri.
Reka dukomere umwami wacu Yesu amashi.
Na mimi nilipokuwa na tafakari kuhusu maono,
Jewe igihe nariko ndiyumvira ku yerekeye iyerekwa, ndatangara
nikashangaa ya kwamba hata na Yesu alikuwa na maono.
kumbe na Yesu yarafise iyerekwa, aza mw'isi
Akakuja duniani akawaambia wale waliokuwa na yeye ya kwamba nimekuja duniani, lakini plani yenye iko ni hii: nitapigwa, nitadharauliwa, nitasulubiwa, alafu nitauawa, lakini baada ya siku tatu tena nitafufuka.
abwira abo bari kumwe nawe ko naje mw'isi, ariko umugambi mfise n'uyu: nzokubitwa, nzosuzugurwa, nzobambwa, hanyuma nzoca nicwa, hanyuma inyuma y'iminsi 3 nzoca nzuka.
Na wazee wa makuhani wa Kiyahudi
Rero abaherezi b'Abayuda baca bamenya iyerekwa.
wakajua maono hayo. Wakati alipokufa, wakaambia wale askari, hebu enda muweke mawe mazito
Amaze gucikana baca babwira b'abarinzi, genda mushire ikibuye n'abarinzi, ikibuye kinini n'abarinzi barindaho, kuko wa muhinyu wa mubeshi yaravuze ngo ko mu minsi 3 azozuka.
na maaskari walinde hapo, kwa sababu huyu mjamaa alisema ya kwamba baada ya siku tatu atafufuka. Hao walikuwa wanadamu, walikuwa wanataka kukatisha maono ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Abo bari abana b'abantu bashaka kuzibira iyerekwa rya Yesu Kristo,
Lakini kuna siri katika maono yako.
ariko hari ibanga mu iyerekwa ryawe.
Sio rahisi kutimiza maono yako,
Ntibyoroshe gushitsa iyerekwa ryawe, ariko Imana irahari izogufasha kandi uzoshika ku iyerekwa ryawe.
lakini Mungu yupo, atakusaidia na utafikia maono yako. Haleluya.
Haleluya!
Maono ni mpango wa Mungu.
Iyerekwa rero ni umugambi w'Imana.
Maono ni mpango wa Mungu.
Iyerekwa ni integuro y'Imana.
Hapa tuko shule, na mimi kama mtumishi wenu lazima nikuwe na maono kwa ajili yenu.
Aha turi ku ishuri, nanjye nk'umukozi wanyu ni ngombwa ngira iyerekwa ku bwanyu.
Lazima tujue ya kwamba katika kanisa hili kuna siku vijana wataoa.
Ni ngombwa tumenye ko muri rino shengero hari umunsi imisore izorongora, tegeza kwipanga imbere yuko turonka ubukwe.
Tunafaa kujipanga kabla tujapata harusi. Hiyo mikakati inakuwa iko, siku jambo hilo likitokea tunakuwa tuko ready.
Ivyo iyo mipango ikabaho kugira ngo ico gihe nivyashika tuzobe twiteguye.
Haleluya.
Amen.
Mimi leo ninakufundisha ya kwamba usiishi bila maono.
Jewe ndiko ndakwigisha ntube udafise iyerekwa.
Ni mapenzi ya Mungu wewe ukuwe na maono na ulete maono yako mbele ya Mungu.
Ni ubugombe bw'Imana wewe ugira iyerekwa kandi uzane iyerekwa rya mbere y'Imana.
Hata Habakuki alisema ya kwamba nitasimama kwenye mnara nione kile Mungu atatenda.
Na Habakuki yaravuze, nzohagarara ku munara nkenguze ndabe ico Imana izokora.
Na Mungu aliposhuka akamwambia Habakuki, andika maono yako yawe
Imana imaze kumanuka ibwira Habakuki ati andika iyerekwa Uzokora.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanaishi hawana maono, na ndio maana tuko hapa kanisani.
Hari abantu babayeho badafise iyerekwa. Nico gituma turi hano mu rusengero.
Na mimi kama mtumishi wa Mungu lazima nimuulize Mungu, watoto wako unataka niwape nini?
Nanjye nk'umukozi w'Imana ni ngombwa mbaze Imana, abana bashaka ndabaha iki?
Mungu ananipa maono kwa ajili yako, na mimi nakuja ninakwambia sasa, mwezi huu Mungu aliniambia kama hauna maono uanze maono, kwa sababu maono ndiyo njia ya wewe kuinuliwa.
Imana igaca ihishurirwa ku bwawe. Nanjye nkakubwira turi mu kwezi kwezi Imana yambwiye niba udafise iyerekwa tangure kurondera iyerekwa, kuko ihishurira iyerekwa niyo nzira yo kuzamuka.
Haleluya.
Amen.
Lazima ukuwe na kitu moyoni mwako na useme ninataka siku fulani ama miaka fulani nifikie hatima yangu.
Ni ngombwa ugire ikintu mu mutima wawe. Ndagomba ko mu gihe runaka cyangwa mu mwaka runaka gushika nshikire ku masezerano yanjye.
Alafu
Hanyuma ugiye imbere y'Imana ugaca wereka Imana iyerekwa ryawe.
unapoenda mbele ya Mungu unamuonyesha maono yako. Haleluya.
Amen.
Ni furaha sisi watumishi wa Mungu tukisikia nyinyi wa Kristo ya kwamba mmepiga hatua.
Ni twebwe nk'abakozi b'Imana twumvise mwebwe intama z'Imana ko mwateye intambwe.
Na Mungu alimwambia Abrahamu, katika maono yangu, kwanza, jambo la kwanza nitakubariki, jambo la pili nitakuinua, jambo la tatu jina lako nitalifanya liwe maarufu.
Imana ibwira Aburahamu mu iyerekwa ryanje ikintu cya mbere nzoguhezagira, ikigira kabiri ndakuzamure, hanyuma izina rye ndaripibirana rigere rurangiranwa.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu akaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, maono yenye niko nayo ni haya, msifikirie kwamba nimewatupa.
Yesu abwira abigishwa biwe, ntimugire ikibazo mu mitima yanyu, iyi migambi mfise muri jewe ni ntimwibaze ko ndabataye.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ninampenda Yesu wangu, ana maono mazuri kwa mimi, na Mungu amesema, ninajua mawazo ninayowawazia ni mawazo mazuri ya kuwapa tumaini.
Ndakunda Yesu wanje, afite imigambi myiza. Imana iravuga ati ko nzi ibyumviro mbiyumviraho ni ibyumviro kubagirira neza, byo kubaha ibyizigiro.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu akaambia wanafunzi wake, mimi ninataka niende kwa Baba.
Yesu abwira abigishwa biwe, je ngomba nje kwa Data.
Na wanafunzi wake wakakasirika.
Abigishwa be barashavura.
Lakini Yesu akasema, msifadhaike mioyoni mwenu.
Yesu arababwira, ntimugire amakenga mu mitima yanyu, ntimwijigwe.
Maono niliyo nayo kwenu ni ya kwamba ninaenda kwa Baba kuandalia mahali, alafu nitarudi niwachukue mahali nitakuwepo, niweze kuwa na nyinyi.
Iyerekwa mfise ku bwanyu ni uko ngiye kwa Data kubategurira ahantu, kandi nzogaruka ndabatware aho nzoba namwe muhabe.
Halo, mnaelewa maono ya Mungu?
Alo, uratahura iyerekwa ry'Imana.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu akajua ya kwamba shetani amekwisha haribu mpango wake, akatengeneza plani.
Imana iramenya kuwo Satani ko yamaze kubona umugambi w'Imana. Imana ikikora umugambi.
Leo ninakwambia, anza kuwa na maono katika maisha yako.
Uwo munsi ndakubwira, tangura kugira iyerekwa mu buzima bwawe.
Unapopata pesa yako, jipigie mpango vizuri, ukuwe na maono katika maisha yako.
Uronse amafaranga yawe yapange neza, ugire iyerekwa mu buzima bwawe.
Usiishi bila Mungu.
Nube udafise Imana, banza ugire iyerekwa ryo gutembera n'Imana, kuko Imana niyo bushobozi bw'inkomezi zawe, nizo gufasha gushitsa imigambi yawe.
Anza kuwa na maono ya kutembea na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye nguvu zako, atakayekusaidia kufanikisha katika maono yako. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Dukomere Mwami Yesu amashi.
Mafundisho haya
Izi nyigisho